Ni siku ya Jumamosi ya Machi 9 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima popote pale ulipo. Nina furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Jina langu Janet Mesomapya na nakaribisha sana. Kwa kawaida kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kufanya hivyo. Lakini kabla ya kuanza kukusomea habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo, ni kusomea msamiati wetu wa leo wa Kiswahili ambao ni neno silikoni. Silikoni maana yake ni elementi yenye rangi ya kijivu ambayo huchanganyika na oksijeni katika madini mengi ya kawaida. Hiyo ndio maana ya neno silikoni, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo, lina habari mbalimbali, lakini baadhi utakazozipata ni pamoja na mwanamke kortini kwa kuuza wasichana, ni habari kubwa kabisa hiyo. Mkasa mzima utaupata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia JPM asema na washukuru wanawake kwa mchango wenu mkubwa. Ni habari nyingine ambayo utaipata pia kwenye gazeti hili inayotoka jana kwenye kusherekea siku ya wanawake duniani. Lakini pia JPM Kagame wajadili ushirikiano wa kiuchumi, pia ni nyingine imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Na tuna ziada ya sukari tani 129,228 ni habari nyingine pia hiyo kwenye kurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, Simba matumaini kibao leo, ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini kocha Munike aita silaha za kuiangamiza Uganda. Mavunde Jokate kuhamasisha michango Yanga ni habari nyingine hiyo ya michezo. Lakini pia kumekucha ligi kuu wanawake ni habari za michezo hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, pia utapata habari mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kagame JPM wazungumzia biashara na ushirikiano wa kiuchumi. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini pia Rais Magufuli awaambia wanawake kuwa anatambua mchango wao kwenye kulijenga taifa. Ni habari nyingine pia hiyo kubwa kwenye ukurasa wa mbele. Waziri Ndalichako awaonya viongozi kuhusu bilioni 1 za ubunifu, bilioni 1.9 za ubunifu ni nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Baadhi ya zilizotokea kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo pamoja na burudani ni pamoja na Simba mlima mrefu dhidi ya JS Saoura Algeria leo, ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini pia Amunike awatema Nyoni Banda kwenye kikosi cha Stars, na Serengeti Boys yapigwa 5-0 na Uturuki. Ni habari za michezo hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la Daily News la leo. Ukipata magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, basi utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi, ikiwa pamoja na makala, habari kutoka ndani na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini pia endelea kutufuatilia kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.